Mara baada ya album tofauti tofauti kufanya vizuri na upepo wa albums kurejea tena nchini Tanzania mwaka 2022, lakini pia na 2023 imetoka orodha ya albamu ambazo zimefanya vizuri sana katika chart za Boomplay Tanzania. Lakini huwezi amini, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamezidi kuvutana mashati kama kawaida mpaka saizi toka mwaka jana mpaka sasa, huku Diamond Platnumz akiwa na streams kibao, lakini this time around amezidiwa na Marioo. Ila cha ajabu na kubwa kuliko yote ni kwamba Harmonize ameingiza album zake zote tatu ndani ya platform moja. Boomplay wameandika "most streamed Tanzanian album and EP on Boomplay". Namba moja ni TKYK ya Marioo, ina jumla ya streams milioni 102.1, kwa maana ya The Kid You Know ya Marioo imeshika namba moja. Namba mbili ni FOA 4, yani First of All ya Diamond Platnumz ikiwa na streams milioni 100. Namba tatu ni Made for Us ya Harmonize ambayo hii aliitoa mwaka 2022, ina jumla ya streams zaidi ya milioni 90.3. Namba 4 ni Flowers 2 ya Rayvanny Vanny Boy ikiwa na jumla ya streams milioni 85.7, wakati namba tano ni ya Khan ama ya Mbosso Khan ikiwa na jumla ya streams milioni 76.3, wakati namba sita ni Only One King ya Ali Saleh Kiba, hii ya mwaka 2021 ikiwa na jumla ya streams milioni 66.1, na namba saba ni DOL ya Mbosso ikiwa na jumla ya watazamaji ama streams zaidi ya milioni 62.2. Namba nane ni LSD ya Barnaba Classic Love Sound Different ambayo ina jumla ya streams zaidi ya milioni 61.7, wakati High School ya Harmonize imetoka mwishoni mwa mwaka 2021 pia ina jumla ya streams milioni 53.4 ikishika namba tisa, na namba 10 anafunga Harmonize mwenyewe na album yake mpya mwaka 2023 inaitwa Visit Bongo ikiwa na jumla ya streams milioni 48.9. Congratulations to Konde Boy, aongeleni wote wale wafuasi lakini pia na washiriki pia waumini wa Konde Music Worldwide. Hatua si mbaya, si haba, hongera kwao, lakini pia waendelee kumsapoti msanii wao na wasanii wao wote, kwa sababu kuna Ibra naye ana album yake. Nadhani hiyo support inamuhusu vibaya mno. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini pia kabla hujanipa maoni yako, nikuulize chama lako, msanii wako pendwa umemuona kwenye namba ngapi? Ameshika nafasi ya ngapi? Na una kipi cha kumweleza? Pia tuandikie kwenye ulimwengu wa comment, na nini kifanyike ili kuweza kukuza na kuendeleza zaidi na zaidi ushindani, lakini pia nguvu katika utoaji na uendeshaji wa hizi album zetu nchini Tanzania. Basi tuachie kwenye ulimwengu wa comment, na nitajitahidi kukujibu moja kwa moja kadri nitakavyoweza. Hii ni Hatua TV with you everywhere.